Na mtazamaji, mapema kabisa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimefanikiwa kumtangaza Kelvin Kijili, moja ya beki mwenye uzoefu mkubwa na ana uwezo mkubwa zaidi wa kucheza nafasi ya Shomari Kapombe na Israel Patrick Mwenda. Sasa baada ya uongozi wa Simba kumtangaza beki huyu Kelvin Kijili, comment zimekuwa nyingi sana kwa wadau mbalimbali, wengi wakiwa na mitazamo tofauti juu ya usajili huu wa beki huyu Kelvin Kijili kutokea Singida Fountain Gate. Ni beki wa namna gani? Ni beki mwenye uwezo wa kuweza kucheza nafasi ya beki wa kulia na ni beki ambaye anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baada ya kumtangaza beki huyu, baadhi ya comment katika peji ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, baada ya kumtangaza beki huyu Kelvin Kijili, comment zimekuwa nyingi sana katika peji ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Hans Rafael ameandika full beki ya bolu hiyo, akionyesha emoji za fire, lakini pia huyu mwingine akisema imechukua muda gani kujua. Haya, hizo ni comment katika peji ya wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema kilichobaki saa hizi dua tu wachezaji wetu wawe kwenye ubora wao, tufurahi zaidi inshallah. Huyo aki comment kitu kama hicho. Lakini Hamid Ali supporters amesema kama unamkubali Kijili gonga like hapa ziwe nyingi zaidi. Lakini huyu mwingine anasema kama unaamini Chama ni ex wetu aliyekongoloka like hapa. Lakini Eldiva Simba yakionyesha ishara za kucheka baada ya usajili huo. Lakini Mr Ben amesema usajili mzuri mno huo, kijana mdogo fundi haswa, mlinzi wa kulia mwenye kipaji, anajua kulinda hadi mawazo matulivu na anajua kazi yake uwanjani na anaifanya haswa. Maana yake anasema siku alianza kazi ya ulinzi na kukaba tangu akiwa tumboni kwake. Hii ni Simba naona imeamua haswa. Hizo ni baadhi ya comment kuhusiana na usajili wa Kelvin Kijili katika peji ya Instagram ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumtambulisha mapema leo hii majira ya saa 8 kamili. Je, na wewe mtazamaji, dondosha comment yako hapo kuhusiana na usajili huo wa beki huyu kisiki, beki wa kulia ambaye anamwaga maji kweli kweli, lakini wengi wakisema kwamba baada ya utambulisho huu sasa Israel Patrick Mwenda anaweza akaondoka, lakini pia akihusishwa kujiunga na Singida Black Stars. Sasa wanajiuliza mengi sana kuhusiana na beki huyu kwamba je, bado yupo kule nchini Misri akiendelea kufanya mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ama la? Majibu tutaendelea kuwajuza hapa hapa, waendelea kufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe na comment kwa taarifa nyingi zaidi za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, Raisi wa Wanyakyusa TZ Tanzania, boy from TKY. Niko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za michezo. Enjoy.